Ukiwa nje kwenye mwili unaona piu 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 piu, ukiwa ndani ya Kristo, oh, tambarare. Kweli Yesu yuko karibu kurudi, lakini neno moja, harudi katika mazingira ya kanisa lilivyo sasa hivi. Atanyakua wangapi? Atanyakua wangapi? Ni ratiba ya Roho Mtakatifu kurejesha yale mafundisho ya msingi wa Injili ya Kristo. Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana mbele za Baba. Wewe ni wa thamani sana mbele za Baba. Kwa hiyo sasa mahusiano yake na huu uumbaji ulio katika Kristo sio Mungu na kiumbe tena, bali ni Mungu na watoto wake, ni watu na baba yao. Fungue waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 14. Waraka wa kwanza Korinto mlango wa 14. Hebu tufungue. Nitasoma mistari michache alafu nitaruka, nitasoma tena mistari mingine alafu tutaweza kwenda vizuri. Naanza ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi. Tumefika wote wa Korinto mlango wa 14, watumishi wa Mungu. Kwanza ninawasalimu kwa jina la Yesu. Tupungiane hivi, nawasalimia kwa jina la Yesu. Mungu akubariki uliyeshika kwenye ibada. Na neema ya Kristo ikakupe neno ambalo Mungu amekusudia kwako. Mungu akubariki sana. Mstari wa kwanza unasema hivi: ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Mstari wa pili, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Lakini anenaye anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Hebu turuke kidogo tuende pale chini, mstari wa 14. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Mstari wa 15, hebu tuusome kwa pamoja sasa. 1, 2, 3, twende. Okay, hebu tuvuke hapo twende Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 pale. Naamini tumefika Warumi 8 mstari wa 26. Tumefika watumishi? Amen. Neno la Kristo linasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, Kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Mstari wa 28, hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Amen. Mungu mkuu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunazo shukrani mbele zako tena mchana huu wa leo. Asante kwa sababu Roho yako Mtakatifu analihudumia kanisa lako kuanzia tumeingia hapa mpaka sasa tunaendelea kuhudumiwa. Na sasa tunatamani kuendelea kulishwa na kunyweshwa mezani pako, tukila chakula hiki cha kiroho, lakini pia neno hili ambalo hutujenga na kutuingiza katika urithi wetu. Karibu Roho Mtakatifu, mhudumie kila mmoja, tunafungua mioyo yetu kwako katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen kubwa kabisa. Amen. Tunaweza tukarudi tena pale kwenye Wakorinto. Tulikosoma pale Wakorinto wa kwanza mlango wa 14. Tuanzie huko. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Kristo. Haleluya. Haleluya. Leo tunalo somo zuri tunaloendelea nalo. Tumepata neema tena ya kuendelea na lile somo lenye kichwa cha muda mrefu ambalo tumekuwa tunaenda nalo, kutembea kwa ufahamu wa kwamba niko ndani ya nini? Hebu tuseme wote sasa, kutembea kwa ufahamu wa kwamba niko ndani ya Kristo. Hili ni somo ambalo tumelianza miezi kadhaa iliyopita na tunaendelea nalo, na tuliona Roho Mtakatifu alileta hili neno kwa sababu ya kutuandaa kwa nyakati za mwisho, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi, matukio mengi, mazingira mengi ambayo watakatifu wanatakiwa wapenye kwa ushindi, lakini tusipokaa katika nafasi hii hatutaweza kupenya. Na trailer kidogo ilikuwa ni wakati wa corona, na sina haja kurudi tena huko. Na hoja ikawa kwamba wapo watu wa Mungu wameliamini jina la Yesu, wamezaliwa mara ya pili, wana Roho Mtakatifu, lakini wanatembea kwa ufahamu wao kana kwamba wako ndani ya Adam bado, na sio kwamba wako ndani ya Kristo ambaye ameshawafanya kuwa viumbe wapya. Sasa huo ufahamu, shida kubwa ikawa ni huo ufahamu. Huo ufahamu ndio unaofungua mlango wa ni kipi kiingie kwenye maisha yako na ni kipi kisiingie. Kwa hiyo kama ufahamu wako ni kwamba uko ndani ya Adam, mlango utakaofunguka ni vitu vyote vya Adam, laana zote za Adam, dhambi zote za Adam, shida zote za Adam, magonjwa yote ya Adam, mapigo yote ya Adam yataingia kwako, na utapambana kama wanadamu wa kawaida huko duniani ambao hawajawahi kusikia Injili. Lakini tukaona kwamba kama umeokoka, ni Mkristo, umejazwa Roho Mtakatifu, halafu unatembea na ufahamu wa kwamba wewe uko ndani ya Kristo, mlango utakaofunguka ni vyote vilivyo vya Kristo Yesu vinakuja kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo baraka zote za Kristo, kazi zote alizozikamilisha pale msalabani kwa kufa kwa niaba yetu na kufufuka kwa ajili yetu, zote zinakuwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ikaonekana kuna haja ya kanisa la Mungu kuwa na ufahamu, kuwa na ufahamu, kuishi kwa ufahamu, kutembea kwa ufahamu wa kwamba wako ndani ya Kristo na sio ndani ya nani? Ya Adam. Kwamba wewe sio binadamu, wewe ni mwana wa Mungu. Wewe sio mwana wa Adam, wewe ni mwana wa nani? Kutembea na huo ufahamu ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na Kwa sababu tumeanza safari ndefu, tuliona kuna nguzo saba. Nguzo ngapi? Nguzo saba ambazo ni lazima utembee kwa ufahamu kwamba hizo nguzo ziko ndani ya Kristo. Na unapotembea kwa ufahamu wa kuwa ndani ya Kristo, lazima utembee na ufahamu wa kwamba unatembea na hizo nguzo. Lazima utembee na ufahamu wa hizo nguzo saba. Haleluya. Kwa haraka haraka tukasema nguzo ya kwanza nini? Kutembea kwa ufahamu wa kwamba tuna uzima wa nani ndani yetu? Uzima wa Mungu ndani yetu. Uzima unaomeza mauti, uzima unaomeza magonjwa, uzima usioshindwa neno lolote uko ndani yetu. Lazima kutembea na ufahamu huo. Nguzo ya pili tukasema lazima kutembea na ufahamu wa kwamba sisi tuna nini ndani yetu? Tuna uungu. Kwamba sisi ni wana wa Mungu. Sisi tumeunganika na Mungu tukawa kiumbe kimoja kinachoitwa Kristo. Sisi tumeungana na Mungu tukaitwa ni wana wa Mungu. Sisi ni miungu kwa lugha nyingine. Lazima kutembea na ufahamu wa namna hiyo kwamba wewe umekuwa mshirika wa asili ya Mungu, umekuwa mshirika wa asili ya uungu, sio mshirika tena wa asili ya Adamu. Ile asili ya Adamu imemezwa baada ya asili ya Mungu kuingia ndani yako. Haleluya. Lazima ujue asili ya Mungu iko topu, asili ya mwanadamu iko chini. Kwa hiyo kama kulikuwa na asili ya mwanadamu, asili ya uungu ikiingia, asili ya uungu inameza ile asili ya kibinadamu inayotawala ni asili ya nani? Ya Mungu. Haleluya, tumshangilie Yesu. Nguzo ya tatu tukaona ni kutembea kwa ufahamu wa kwamba umeketi ndani ya agape, ndani ya pendo la Kristo. Na kwamba kila unachokifanya kwa neno au kwa tendo unakifanya umeketi ndani ya agape, ndani ya pendo la Mungu. Na tukaona kabisa chochote tunachokifanya tukiwa tumeketi ndani ya agape ni safi mbele za Mungu. Kinachofanyika nje ya agape ni dhambi, hata kingependeza namna gani. Haleluya. Tukatoka hapo tukaingia nguzo ya nne, kwamba ndani ya Kristo tunatembea kwa imani. Hatuenendi kwa yale ambayo macho yanatuletea ripoti, hatuenendi kwa yale masikio haya yanatuletea ripoti, hatuenendi na kufanya maamuzi kwa yale ambayo miili yetu kwa kupapasa au kwa kunusa au kwa kuonja inatuletea ripoti. Hatuendi kwa vile ambavyo tunaviona, tunaenenda kwa imani ya vile visivyoonekana kwenye ulimwengu wa mwili na damu. Haleluya. Hatuendi kwa kuona, bali tunaenda kwa nini? Kwa imani. Na imani tukaona ni uhakika. Imani nini? Ni uhakika wa vitu ambavyo vinatarajiwa. Haleluya. Haleluya. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayofanya nini? Yanayotarajiwa. Hayajafika lakini na imani. Lakini nayaona mimi. Imani ni kuwa na uhakika wa kwamba pale nitafika hata kama bado hujafika. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo tayari unayo hata kama huku nje hayajaonekana. Imani ni bayana ya vitu visivyoonekana. Bwana asifiwe. Imani ni bayana ya uzima wa Mungu ulio ndani yako. Imani ni bayana ya ushindi wa Kristo ulionao tayari unatembea nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ikawa ni nguzo ya nne. Nguzo ya tano tukatembea nayo juzi, kwamba tutembee na ufahamu wa kwamba sisi tunaishi kwa neno la nani? La Mungu. Biblia inasema tumezaliwa kwa neno, naye neno ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili akaishi hapa duniani, naye neno kwa jina jingine tukamuita nani? Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kukamilisha ile kazi msalabani na kufufuka, tukaingia katika upya wa maisha. Injili yake ilivyokuja kwetu, kila aliyeamini injili akapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Haleluya. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu likatuzaa. Sisi tunaitwa ni watoto wa neno. Sisi tunaitwa ni watoto wa Mungu kwa sababu tumezaliwa na neno. Naye neno ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Neno lenyewe ndio chakula kwetu. Neno lenyewe ndio linalotujenga na kutuingiza katika urithi wetu. Neno la Mungu ni kila kitu kwetu, ndio uzima wetu. Pasipo neno, na tuliona Kwamba pasipo neno hakuna chochote kinachoweza kufanyika katika maisha yako. Sijui tuko pamoja. Pale kwenye Yohana 1 pale kwenye mstari wa 4 anasema pasipo yeye neno hakuna chochote kilichofanyika ambacho kilifanywa. Bwana asifiwe sana. Kwamba kinafanyika, lakini kama kimefanyika nje ya neno ni kama hakijafanya nini? Hakijafanyika. Na kwenye maisha yetu hatuwezi kufanya neno lolote la maana nje ya neno la Mungu. Na kimsingi hata zile nguzo zote tulizoziona haziwezi kupatikana hata nguzo moja nje ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa nguzo ya ngapi watumishi wa Kristo? Ya tano. Leo tunaingia nguzo ya sita. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Bado kidogo tunamaliza. Sasa ziko nguzo saba. Kama tunaingia ya sita, uwe na uhakika sasa imebaki moja tu. Hii nguzo ya sita inasema hivi: nguzo ya ushirika katika maombi. Nguzo ya ushirika na Mungu katika maombi. Ushirika na Kristo katika maombi. Ushirika na Roho Mtakatifu katika maombi. Ni nguzo ya ushirika katika maombi. Ukiona maneno marefu unasema ni nguzo ya maombi. Lakini ni muhimu uelewe hili neno la ushirika kuwepo pale lina sababu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujumbe huu wa hii nguzo ya sita tutaenda kuona, labda niseme hivi, hizi nguzo zote mpaka nguzo ya tano ni nguzo ambazo zinatuwezesha sisi kuwa vile ambavyo Mungu amekusudia tuwe. Lakini hii nguzo ya sita ndiyo nguzo inayotupa kuwa katika ushirika na huyu Mungu ambaye anakaa ndani yetu. Ndiyo nguzo ambayo inatupa kuwa washirika na Mungu katika kufanya makusudi yake hapa duniani. Kumbuka lengo la Mungu toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la Mungu toka mwanzo wakati anaanza kumuumba mwanadamu ilikuwa ni nitumie neno la kibinadamu, ilikuwa ni kujizalisha mwenyewe awe Mungu wengi hapa duniani. Hapa natumia neno la kibinadamu ili tuelewane. Haleluya. Kwa sababu kumbuka alisema alimfanya mtu kwa sura na kwa nini? Na kwa mfano. Kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa kumfanania yeye na kwa mfano wa utendaji wake. Sasa baada ya Yesu kuja, tukaumbwa upya, tukazaliwa mara ya pili kwa Roho wake na kwa neno lake. Mungu lengo lake nini? Lilikuwa ni kuwa na miungu. Yaani nitumie nini? Ni yeye kujizalisha. Naomba mnielewe nikitumia neno hili. Ni Mungu alitaka kujizalisha awe Mungu wengi hapa duniani. Haleluya. Mmenielewa eh? Ni Mungu alitaka akimwangalia huyu ajione, akimwangalia huyu ajione, akimwangalia huyu ajione, akimwangalia yeye ajione yeye. Yaani Mungu awe anajiona. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa maana nyingine, Mungu alikusudia kila kinachotendeka hapa duniani awe anakitenda yeye. Awe anakitenda yeye. Ndio maana Yesu alivyokuja. Ndio maana Yesu alivyokuja akawa katika ushirika na Mungu Baba. Akawa na ushirika na Mungu Baba, wakawa kiasi kwamba hawawezi kutengana, kiasi kwamba akasema mimi ndani ya Baba na Baba ndani ya nani? Yangu. Wakawa kitu kimoja ambacho hakiwezi kutengana. Sasa walipokuwa kitu kimoja ambacho hakiwezi kutengana, akasema maneno haya, naomba tusikilize. Akasema maneno haya, akasema sifanyi kusudi langu mwenyewe, ila nimuonavyo Baba akitenda ndivyo na mimi nifanyavyo nini? Nitendavyo. Akasema kazi nizifanya ni Baba anazitenda kazi zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya sisi kuja, Yesu akaomba pale Yohana 17 pale na kuendelea akasema, Baba, naomba wawe na umoja na sisi kama sisi tulivyo umoja. Amen. Ili ulimwengu ujue kwamba ulinituma. Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana kama mimi Yesu nilivyo ndani yako na wewe Baba ulivyo ndani yangu, hawa nao wawe ndani yangu, alafu hivyo wawe ndani yako, alafu watu wakiwaangalia wanione mimi, wakuone wewe, wajue kwamba umenituma. Tumshangilie Yesu, haleluya. Sasa ili watu wakituangalia sisi watu wa Yesu waone kwamba ni Baba, wamuone Baba, wamuone Yesu. Sasa baada ya kwamba sisi tumezaliwa na Mungu tukawa watoto wa Mungu, tuko ndani ya Kristo, kinachotegemewa na Mungu na ambacho Yesu alishaomba pale msalabani na ambacho kilikwisha kutimia kama tu maandiko yanavyosema ni kwamba sisi tuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya wapi? Ya Baba. Na Baba yuko ndani ya wapi? Ya Yesu. Hivyo Baba yuko ndani ya nani? Ya sisi. Kwa hiyo sisi na Yesu na Baba ni kitu hiki. Kwa hiyo anachokitegemea Mungu tunapotembea hapa duniani, watu wakitutazama wanasema, hebu tuonyesheni huyo Yesu mnayemhubiri. Unasema, jamani, nimekaa kwenye mtaa wenu wa mkoani miaka hii yote, alafu unaniambia nikuonyeshe Yesu ninayemhubiri? Ndiyo, tuonyeshe huyo Yesu unayemhubiri siku zote. Jamani, aliyeniona mimi ninayekuhubiri amemuona Yesu ninayemhubiri. Haleluya, haleluya. Aliyeniona mimi ninayewahubiri amemuona huyo Yesu. Na kama umeniona, umeona Yesu, umemuona Baba. Ndivyo ambavyo Mungu anategemea iwe. Haleluya. Itawezekanaje? Ndio nguzo ya sita. Ndio nguzo ya sita. Nguzo ya sita ni ya ushirika na Baba katika maombi. Kila jambo linalohusiana na kuongea na Baba, kila jambo linalohusiana kubadilishana mawazo na Baba, kila jambo linalohusiana na kusemezana na Baba, kila jambo linalohusiana na kumwabudu Baba, kila jambo linalohusiana na kumsifu Baba linaitwa ni maombi. Haleluya. Maombi ni zaidi ya kusema sina chakula. Maombi ni zaidi ya kusema Baba tunahitaji uponyaji. Maombi ni kusemezana na Baba. Unapokuwa na Baba katika ushirika, mnaposemezana, mnaponongonezana, unapomshirikisha mambo ya hapa naye akakushirikisha mambo ya mbinguni, uko katika ushirika wa maombi na Baba. Tumshangilie Yesu, haleluya. Sasa tutaenda kuona katika nguzo hii ya maombi, tutaenda kuona ngazi tatu za maombi, ngazi tatu za ushirika wa maombi, ngazi tatu za maombi, na zina tofauti, zote zipo, zote zinafanyika, zote ni zetu, lakini zina tofauti. Kila moja ina nafasi yake. Ukibaki tu kwenye ngazi moja, watu hawawezi kusema, huwezi kuambia watu ukiniona mimi umemwona Yesu. Ukibaki kwenye ngazi moja, huwezi kuambia watu ukiniona mimi umemwona Yesu. Lakini ukiruhusu Roho Mtakatifu awe anakusaidia kutembea katika ngazi zote tatu, itafika mahali utatembea kwa namna ya mshangao kiasi kwamba utawaambia watu kwa ujasiri, aliyeniona mimi amemwona Yesu naye mhubiri. Haleluya. Sasa ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ya maombi ni ngazi, ni kuomba kwa ufahamu wako, ni kuomba kwa akili zako, ni kuomba kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuomba kwa namna gani? Ni kuomba kwa ufahamu wako. Mstari wa 15 pale kwenye Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 15 tunaona hilo jambo hapo. Anasema hivi, Imekuwaje basi kwamba niendeje? Yaani niende kwa utaratibu upi? Baada ya haya mambo aliyoyaongea hapo juu, anasema niende na utaratibu gani basi? Nifanyeje? Niishi katika utaratibu wa namna gani? Akasema nitaishi kwa utaratibu wa namna hii. Anaueleza 15, anasema imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa nini? Hamna huyo mstari hapo, nyie hamkufungua eh? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Ngazi ya kwanza ni kuomba kwa akili, ni kuimba kwa akili, kuimba mbele za Mungu kwa akili, kuomba mbele za Mungu kwa akili. Maana yake nini kuomba kwa akili? Kuomba kwa akili ni kuomba kwa kutumia lugha za kibinadamu tulizonazo. Unatumia Kinyakyusa, unatumia Kisukuma, unatumia Kichaga, unatumia Kiswahili, unatumia Kiingereza, Kifaransa, na zote hizo zinaitwa ni lugha za namna gani? Za kibinadamu. Lugha za namna gani? Za kibinadamu. Sema lugha za kibinadamu. Hiyo ndio kuomba kwa akili. Lakini la pili, sifa ya pili kwenye kuomba kwa akili, unafahamu unachoomba. Unafahamu unachofanya nini? Unachoomba. Kwa hiyo unasema mimi ninataka kuomba Mungu abariki safari yangu ya kesho. Unapoanza kusema Baba, katika jina la Yesu Kristo, kesho nitaenda Mwanza na nategemea kwenda kupanda basi pale stendi. Mungu mkuu, sina nauli, lakini safari ile ni ya muhimu, ninahitaji neema yako namna nitakavyopata nauli. Hapo unaomba kwa namna gani? Kwa akili. Na unapangilia yale maombi kwa njia gani? Kwa akili. Kwa hiyo kuomba kwa akili, unaelewa unachokiomba. Ukikosea kwenye kutamka, unajua umekosea kutamka. Ni wangapi wameshawahi kuomba kwa akili wakakosea kutamka? Nyosha mkono, Roho Mtakatifu anakuona hapo uliko. Tumshangilie Yesu kwa saa inatokea. Na hiyo mmetangulia kunionyesha dhaifu mojawapo la kuomba kwa akili, kwa sababu tutayaona hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwa akili kuna madhaifu. Dhaifu mojawapo ni hilo, unatamka mambo mengine kwa kukosea. Kuna mtu alikuwa ananishuhudia zamani, na ndio tatizo la kuomba huku na usingizi afu kaomba kwa akili. Wewe unajua kabisa ubongo unahitaji kufikiri, alafu umeshaingiliwa na usingizi, alafu unajitahidi nitaomba tu, mchungaji anasema tu tunaomba masaa yote. Sasa mtu mmoja usingizi unamkaa, anaomba, anasema hapana, lazima niombe Baba katika jina la Yesu, Mungu wa rehema. Anaomba kwa akili huku usingizi, Anazinduka kidogo, Baba, alafu Baba. Sasa ikafika mahali akakuta anasema, Yesu nisuke, Yesu nisuke. Alafu akazinduka, nilikuwa nasema nini? Yesu anisuke. Anasema samahani Yesu, Baba, katika jina la Yesu. Wala uko na haja ya kumwomba samahani, anaelewa madhaifu ya kuomba kwa akili. Mwingine pia, uzuri nashuhudia shuhuda ambazo zipo. Mwingine pia akawa na sijui kwa nini zote zikaelekea upande mmoja. Akawa anaomba tena amezidiwa usingizi, lakini anampenda Mungu na lazima aombe. Akilala hajaomba atajisikia vibaya. Anaomba akaomba, anasema, kamera, kamera, kamera. Sasa sijui kamera ilikujaje kwenye maombi. Afadhali hata huyo wa kamera pengine, huyo wa kusukwa kabisa na Yesu. Lakini angesukwa na Yesu angekuwa kiboko ya njia. Angepita kwa barabarani watoto wangesema huyu msuko umetoka wapi? Yesu amemsuka. Hebu tumshangilie Yesu, haleluya. Sasa mambo ya kuzingatia kwenye ngazi hii ya maombi ya akili, mambo ya kuzingatia, yani mambo ya kuwa na ufahamu wao, mambo ya kuyakumbuka, ni kwamba ngazi hii ni ngazi ya chini kuliko zote tatu. Hii ndio ngazi ya chini. Ziko ngazi tatu, hii ndio ya chini, ndio ya kuanzia. Kwa hiyo ngazi hii Ndio ngazi ya chini ya kuanzia. Haleluya. Katika ngazi hii huwezi kuomba kwa utimilifu ule ambao Mungu angetaka uombe. Haleluya. Si tunaelewa kwa nini? Kama umeshaanza kusema Yesu nisuke, ni utimilifu gani utaomba kwenye ngazi hiyo? Kama umeshaanza kusema kamera, ni utimilifu gani utaomba hapo? Huwezi kuomba kwa utimilifu ule unaotakiwa. Haleluya. Lakini angalizo la tatu, ukidumu kwenye ngazi hii, ukidumu kwenye ngazi hii, kwa sababu unaomba kwa akili, unawaza kwa akili, unamwelekeza Mungu kwa akili kwenye maombi, maisha yako yatakuwa ni maisha ya mwilini. Maisha yako yatakuwa ya sasa. Sina maana kwamba wewe ni hujaokoka. Na maana kwamba kama ukidumu hapo, yani huna uende ngazi nyingine hiyo hiyo miaka yote tu ni hapo miaka yote, baadaye unakuwa Mkristo wa nini? Wa mwilini. Huwezi kuishi maisha ya rohoni. Na katika ngazi hiyo pia, kama ukidumu hapo au unapoomba maombi katika ngazi hiyo kwa mfululizo, ushindi dhidi ya shetani na kazi zake ni mdogo. Ushindi dhidi ya shetani ni namna gani watumishi? Ni mdogo. Kwa hiyo ngazi hiyo ni ya kuanzia, lakini sio ya kudumu. Sasa sisemi kwamba ifike mahali uiache. Ngazi zote tatu, kwa taarifa yako mnisikize vizuri, ngazi zote tatu huwa tunaziomba kila wakati. Kila wakati tunatembea nazo. Shida nayo isema ni kwamba usibaki kwenye ngazi moja, nyingine zote uzijui. Haleluya. Lakini pia lazima ujue kama hii ngazi ni ya chini kuliko zote, unapaswa isiwe ndio ngazi yako ya kutumia muda mrefu. Hebu tuone ngazi ya pili. Tunarudi kwenye ule mstari wa 14. Haleluya. Anasema mstari wa 14 anasema, maana nikiomba kwa lugha. Hebu sema nikiomba kwa lugha. Roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina nini? Maana nikiomba, hebu tusomeni kwa pamoja wote, 1 2 3 go. Rudieni wote jamani, kwa nini mnategeana? Kwa sauti kubwa, 1 2 3 go. Kitu gani kinaomba hapo? Kitu gani kinaomba hapo watakatifu? Roho yako inafanya nini? Kwa hiyo ngazi ya pili ni kuomba kwa roho yako. Ngazi ya pili ya maombi, ya ushirika katika maombi, ni kuomba kwa roho yako. Sema kuomba kwa roho yangu. Sasa roho yako inapoomba, roho yako inapoomba, kwanza nataka ujue kwa nini roho ikiomba hii ni hatua nyingine. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Korinto 6:17 pale, anasema yeye aliyeungwa na Bwana amekuwa roho moja na nani? Na Bwana. Sisi tulio ndani ya Kristo tumeungwa na nani? Na Kristo. Na Biblia inasema roho yetu imekuwa roho moja na nani? Na Kristo. Kwa hiyo tunapoomba kwa roho, akili hizi za mwili na ufahamu wa kimwili huwa hauelewi kinachoendelea. Haupati ufahamu wa unasema nini, wala agenda yako ya maombi ni nini, haujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho unasema unapokuwa unatamka, unaomba kwa roho? Roho ina lugha yake ya kuomba, na hiyo lugha ndiyo ambayo watakatifu wanaita ni kunena kwa lugha, au Biblia inaita ni kunena kwa nini? Kwa lugha. Sasa ni nini kinatokea wakati tunapokuwa tunaomba kwa roho? Kwa hiyo kwa lugha nyingine ukisikia nasema kuomba kwa roho yako, maana yake ni kuomba ni kunena kwa lugha. Huwezi kuomba kwa roho yako bila kunena kwa lugha. Amen. Lakini unaweza kuomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu bila kunena kwa lugha. Sijui naeleweka hapo. Unaweza ukaomba katika nguvu ya Roho Mtakatifu kwa Kiswahili, lakini unaweza kuomba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha. Haleluya. Lakini huwezi kuomba kwa roho yako bila kunena kwa lugha. Hapo nimeeleweka au nimewachanganya baba?
Nimeeleweka eh? Nimeeleweka takatifu eh? Sasa hebu turudi pale juu mstari ule wa pili. Anatueleza kinachotokea tunaponena kwa lugha. Mstari wa pili anasema hivi, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Haleluya. Hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Anayenena kwa lugha hasemi na watu gani? Twende pamoja. Hasemi na watu gani? Anasema na nani? Anasema na Mungu. Anasema kitu gani na Mungu? Mambo ya siri kutokea ndani yake. Biblia inasema ndani ya mioyo yetu ndiko kuliko chemchem za nini? Za uzima. Swali langu nauliza, roho yako inapata wapi maneno inayonena kwa lugha? Kwa sababu ile lugha ni lugha kama lugha nyingine, isipokuwa ile lugha sio ya kibinadamu, ni lugha ya kimalaika. Haleluya. Swali langu mliulize, mlijibu haraka. Roho yako inapata wapi ile lugha inayoomba? Ile lugha unayoomba rikabarashanda rabakasaya, roho yako inapata wapi? Roho yako inapata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Rudi kidogo hapo wa Korinto 12, ni hapo nyuma tu. Sio hapo, ni mbali sana ise. Ni Matendo. Hebu twende Matendo. Matendo ya Mitume mlango wa pili, mmefika? Alafu wenye Biblia ya karatasi ushike tu kwa sababu utarudi tena hapa hapa. Matendo ya pili mlango wa pili, tumefika? Kama mmefika mstari ule wa 4. Unajua kwa nini huwa nataka msome wenyewe? Unaposoma kuna kitu kinaingia ndani. Unaposoma kuna kitu kinaingia ndani. Kwa hiyo mchungaji akikwambia soma, jibidishe usome tu kwa nguvu. Hebu soma ule mstari wa 4 kwa nguvu zote. Mstari wa 4. 1, 2, 3, go. Haleluya. Kwa ile lugha unayotamka, nani anakupatia maneno ya kutamka? Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo yale maneno tunayotamka kwenye kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu ndiye anayetupa maneno ya kutamka. Sasa kwa sababu Roho ndiye anayekupa maneno ya kutamka, lugha kuomba katika Roho kunakuwa na faida nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni kweli sio kweli? Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Anajua yanayohitajika. Anajua unayotakiwa kuomba. Wewe unataka upige magoti uombe kwa ajili ya ada ya shule. Roho Mtakatifu akiangalia ratiba, akiangalia mazingira, anajua unachotakiwa kuomba sio ada ya shule. Kuna kitu kingine unapaswa kuomba. Ukiomba kwa lugha, Roho Mtakatifu anakupa maneno ya kuomba kile kingine, sio kile ulichotaka kuwaza. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu anakuongoza kuomba sawa sana mapenzi ya Mungu, kwa sababu anakupa maneno ambayo ukiyaomba hayo utaomba mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu Biblia imesema unaongea mambo ya siri mbele za Mungu, Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu anakupa maneno mengine, unaongea na Mungu, hata malaika hawasikii, hata mapepo hayasikii. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni direct line, ni wewe na Baba. Kwani Baba ana wajukuu, si ana watoto tu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ngazi yetu sio ngazi ya malaika eh? Si unajua ngazi yetu sio ngazi ya malaika. Ngazi yetu iko juu kuliko ya malaika. Ngazi yako iko juu kuliko ya malaika. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa watumishi wa Mungu? Kuna mambo ambayo unaweza ukatakiwa kuongea wewe na Baba tu, malaika asisikie. Wewe na nani? Na Baba. Haya mambo ni siri. Naongea na baba yangu. Na baba alivyo mkuu, wakati wewe unaongea naye mambo ya siri, na mimi hapa naongea naye mambo ya siri, na yule pale naongea naye mambo ya siri, na yule kule Amerika naongea naye mambo ya siri, kwa sekunde hiyo hiyo moja. Tumshangilie Yesu, haleluya. Na kila mmoja anamsikiliza kana kwamba yuko peke yake duniani. Huyo ndiye Mungu.
Huyo ndio Mungu. Ni wa ajabu sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kuona sasa unatakiwa uongee na Baba mambo ya siri, anakuchombezea maneno mazuri. Ukiongea naye Baba, Baba na tikisa mkono, anasema mtoto wangu njoo tu. Kwa sababu unaongea naye mambo yanayostahiki kiungu. Unaongea naye mambo ya kiungu kabisa, mambo yaliyo safi, mambo yaliyo matimilifu. Umemwapata wapi? Roho Mtakatifu amekuchombezea maneno ukaongea. Hebu tumshangilie Roho Mtakatifu, haleluya. Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi wetu. Sisi ndio watoto. Anatusaidia tufanye sawa sawa. Anatusaidia tusikosee. Bwana asifiwe. Halafu kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye Mungu, so unajua na lugha za malaika pia eh? So unajua Mungu anawaita malaika na anawapa kazi kwa sababu amewaumba. Na akasema kwamba ni roho zinazowatumikia watakatifu, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukawa uko mahali katika hali ya kuomba, katika kuomba Roho Mtakatifu akiangalia mazingira anaona ulikofika sasa unahitaji malaika aingilie kati, aende afanye kitu fulani. Yule malaika huwa haendi bila kuelekezwa, bila kuamriwa. Amen. Lazima amriwe na maneno yaliyo sahihi. Kwa hiyo wakati unanena, Roho Mtakatifu anakuchombezea maneno ya amri kwa malaika. Haleluya. Haleluya. Sasa wakati unanena rikapo, rikapo, kumbe amekuchombezea amri ya kwambia malaika nenda haraka tangu kitu fulani. Malaika wanachomoka kwa spidi kama moto. Unasikia vitu vinafanyika huko. Tumshangilie Yesu, haleluya. Unashangaa ni kitu gani kimetokea. Kumbe wakati unanena, Roho Mtakatifu alikupa maneno ya amri kwa malaika. Wao ukawapa malaika amri, na kwa sababu wenyewe wanasikiliza amri za kimbingu, wakasikia maneno ya amri ya kimbingu, wakachomoka kama mshale, wakaenda wakafanya shughuli ikafanyika. Tumshangilie Yesu, haleluya. Hiyo ndio faida ya kuomba katika ngazi ya pili. Ngazi ya pili ni ya kiushindi sana. Ngazi ya pili inakuokoa na ubinafsi wako. Ngazi ya pili inakuokoa na ubinadamu wako. Unajua ngazi ya pili akili zako hazina matunda. Kwa hiyo Mungu anaweza akakutumia akakupa neno la kutamka hukumu kali, ukaitamka na ikatendeka, lakini ungeambiwa itamke kimwili ungesema Mungu unajua sasa wewe ni wa upendo, unajua wewe ni wa rehema, unajua unapindisha pindisha, lakini kwa sababu hujui unachokisema unatamka kwa ujasiri wote. Haleluya. Unaponena kwa lugha unapewa maneno ya kumwombea adui yako. Unamwombea yule adui aliye wa mwisho kabisa aliyesema nitakumaliza. Unamwombea wokovu, unamwombea kufanikiwa, unamwombea kustawi. Hayo maneno ungepewa Kiswahili usingeomba. Haleluya, tumshangilie Yesu. Ungepewa uombe Kiswahili ungepindisha. Ungesema Baba umrehemu tu, umwangalie umrehemu. Kitubu akirudi Baba umsaidie. Unapindisha, lakini unapewa kilugha unasema Baba umrehemu, umtakase, umpandishe, awe juu, awe tajiri. Hey. Kwa sababu ni maneno huyasikii, unaomba kwa ujasiri wote. Na huo unaitwa ni utumishi wa Mungu. Huo unaitwa ni ushirika wa Mungu kiutumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ngazi ya muhimu sana. Unapoomba kwa lugha akili zako zinapigwa shoti. Maombi hayo ya akili hayapo. Unaomba sawa na mapenzi ya Mungu. Unajijenga roho yako mwenyewe na unanena siri za Mungu. Haleluya. Yapo mengi ya kuongea kwenye eneo hilo, lakini tutaendelea kuyaongea kadiri Mungu atakavyotupa neema. Lakini hebu tuingie ngazi ya tatu. Haleluya. Haleluya. Tuingie ngazi ya tatu. Hebu turudi pale tulikosoma pale kwenye Warumi mlango wa 8. Warumi 8 tulikosoma pale mstari wa 26. Warumi 8:26 naanzia pale, tulishasoma narudia tena. Tumefika watumishi wa Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe. Hebu sema Roho mwenyewe. Sema wote sasa, si mnarudia. Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikotamkwa.
Okay, mstari wa 27 anasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Tumshangilie Roho Mtakatifu. Haleluya. Hii ngazi ya tatu ya ushirika katika maombi, ngazi ya tatu yenyewe iko hivi. Tumeona ngazi ya kwanza, unaomba kwa akili zako, sawa? Mwe mnaniitikia? Unaomba kwa akili zako, sawa? Ngazi ya pili, unaomba kwa Roho. Ngazi ya tatu, Roho Mtakatifu anakuombea. Tumshangilie Mungu, haleluya. Ngazi ya tatu ni Roho Mtakatifu mwenyewe anavaa overoli, anavaa buti, anavaa helmeti, anaingia kazini kupambana kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Sasa niambie, hiyo ndio kilele. Roho mwenyewe ambaye ni Mungu ameingia kazini, kuna kitakachosalia? Kuna kitakachosalia watumishi? Mwenyewe kaingia kazini. Na inatokeaje? Ngoja nikuonyeshe inavyotokea ili uwe na ushirikiano. Haitokei wakati unaomba kwa akili zako. Haitokei wakati unaomba kwa akili zako. Hii inatokea wakati umeingia kwenye mradi wa kiungu. Umeingia kwenye project au mradi wa kimungu. Kama sasa hivi tulivyo na project ya siku 24, 21 za kuomba. Umepewa agenda na Mungu. Una agenda moyoni mwako ya kuomba mbele za Mungu kwamba hili jambo lazima lisimame, hili huu mlima lazima ung'oke, hiki kitu ni lazima kitimie, huyu mume lazima arudi kwenye reli, huyu mke lazima akae sawa, huyu mtoto ambaye anaenda visivyoonekana lazima arudi kwenye reli. Yaani ni agenda maalum kwamba hiyo ni mpaka kieleweke. Hebu sema mpaka kieleweke. Sasa agenda namna hiyo lazima ujifunge, lazima umaanishe. Huwa hapo ni kufa na kupona mpaka kieleweke. Sasa huwa ukishapanga agenda namna hiyo, unaanza kuomba. Pale tumesoma ule mlango wa 14 mstari wa 15, pale amesema nitafanyaje sasa, nitaenda kwa utaratibu gani? Nitaomba kwa roho na kisha nitaomba kwa nini? Kwa akili pia. Na unaona huu utaratibu wakati mwingine hata sisi hatufuati huu utaratibu. Sisi tunaomba kwanza kwa akili, tukishachoka ndio tunaanza ribara shoborisaka, unalala. Inatakiwa unaanza na roho. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ni muhimu kuanza na roho? Kwa sababu roho atakuweka kwenye ile reli inayotakiwa. Mimi nataka kuanza kuomba kwa ajili ya mashikolo huku, yeye anasema Kiswahili, anasema Napoanza kunena kwa lugha, ananihamisha, naanza kuomba reli hii. Ninapoanza kuomba, moto ukichachama, baadaye ile agenda anaishusha ndani ya moyo wako bila ukujua. Ila unaona mawazo yamekuja moyoni kwamba hiki ndicho cha kuendelea kuomba. Roho Mtakatifu anachukua ile agenda anaweka ndani ya moyo wako. Baadaye unapokuja kurudi Kiswahili, unaanza kuomba kwa ajili ya agenda nyingine, sio ile uliyotaka kuomba. Kwa sababu kumbe ndio agenda Roho Mtakatifu ameenda nayo. Kwa hiyo kumbe kinachotakiwa, anza kwa roho ili aweke reli sawa. Ukishaomba kwa roho vizuri mbele ya safari, atakupa kibali, utarudi kwenye mwili. Ukirudi sasa kwenye akili, hapo ndipo na kushirikia, unashirikia kwa sababu unatumia mpaka mamlaka, unaamuru vitu vidondoke, unatabiri neno la Mungu linalitabiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu tayari uko kwenye mtiririko. Haleluya, haleluya. Sasa wakati uko kwenye huo mradi wa maombi, kuna jambo fulani lazima kieleweke. Lazima biashara ieleweke, lazima maono yafunguke, nifanye biashara ya uhakika. Lazima utumishi wangu usimame uzae matunda. Lazima inategemea na agenda ulionayo. Sasa ukisha ikalia ile agenda, unaanza kuomba, unaanza kuomba, unaanza kuomba. Unafika mahali uko unaomba kwa roho yako sasa. Unaomba kwa roho yako sasa. Roho Mtakatifu anakusaidia, unaomba kwa roho yako. Inafika mahali, unafika mahali. Hivi kwenye kuomba kwa akili, hiyo umeshaomba, wakati unaendelea kuomba mambo yakaanza kuchanganya, ulimi ukajaa mkuu kwenda spidi na unavyotaka kuomba. Yani sio kujamu, yani huwezi kwenda na ile spidi.
Yaani maneno yanatakiwa yawe mengi kwa haraka, lakini ulimi mpaka utamke baba sijui nini, yani ulimi unazidiwa spidi ya kile Roho Mtakatifu spidi ambayo Roho Mtakatifu anataka kwenda nayo. Haleluya. Na kunena kunaenda hivyo. Unanena, unanena, inafika mahali, kwa sababu kumbuka kwenye Yakobo alisema kwamba maombi ya mwenye haki yanaachilia nguvu nyingi, tremendous power, kama akiomba kwa bidii. Sasa wakati unapokuwa unaomba ndio wakati na nguvu zinaachiliwa. Ndio wakati nguvu zinaachiliwa. Zinaachiliwa kwa kiwango cha mlima ulio mbele yako. Zinaachiliwa kwa kiwango ya agenda inayotakiwa kutatuliwa. Sasa inafika mahali msamiati wako wa kunena kwa lugha umeisha. Inafika mahali mwili unakuangusha, hauwezi, umechoka. Unafika mahali unataka hata kuanza kusinzia, lakini mambo bado mabichi. Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye anayekupa yale maneno, inafika mahali unamkwamisha kwa sababu anakupa maneno haraka haraka. Wewe unatamka ribaba, ameshakuturusha lingine umeliacha. Amesha sasa, na naona hapa ni kufa na kupona. Sasa niongee neno. Akina mama ambao mlishapata neema mkaenda kwenye kile chumba pale hospitali, hivi ile biashara ikishaanza kuna kuweka reverse gear. Yaani ukasema ngoja niweke tu gear reverse niache kwanza. Kuna biashara ya kurudi nyuma hapo. Hapo si unasema mpaka kieleweke. Sasa inafika mahali pale Roho Mtakatifu anasema hapa ulikofika ni lazima kieleweke, ni lazima kuvuka. Akikuangalia wewe haoni kuvuka, akikuangalia unavyonena anaona mtu anayetaka kulala, akiangalia anasema sasa hapa ngoja niingie kazini, ndio maana mimi ni msaidizi. Haleluya. Ikifika hapo kunena kunasimama, Roho Mtakatifu anaingia ndani, anaingia kazini, lakini ni lazima wewe uwepo kazini, kwa sababu utaanza kuugua kusikotamkika. Kama alivyosema hapa, utuombea kwa kuugua kusikofanya nini? Kusikotamkika. Ghafla utasikia mzigo ndani. Ghafla utaanza kusema inategemea na anafanya. Oh, unasikia paka tumbo sijui linafanyaje, paka mbavu sijui zinataka kufanyaje. Ni yeye yuko kazini anaugua kusikuta. Huna neno, hakuna neno unalotamka, sio kunena kwa lugha, sio Kiswahili, ni anaugua ndani. Na wakati mwingine na machozi yanachia kutegemea na nini kinaendelea kule. Wakati mwingine na hali fulani ya huzuni. Mtu mwingine akisikia atasema huyu mtu ameenda kwenye kile chumba pale hospitali labda. Sasa anaingia kazini. Wakati yuko kazini namna hiyo, ni roho mwenyewe yuko kazini. Sasa mtumishi wa Mungu, hiyo hali ikifika, ihamasishe iendelee. Ihamasishe isiendelee. Usikatize. Kuna wengine wakiona hiyo hali wanaikatiza, wanasema sijui mambo gani yanataka kunitokea. Acha, imetosha. Hapo ndio kupona kwako. Hapo ndio kupona kwako. Ihamasishe iendelee kwa nguvu. Mwacha atije. Yakitoka machozi futa tuendelea. Yakitoka makamasi futa endelea. Inaendelea, inaendelea, inaendelea. Ngoja nikueleze. Mwisho wake ni mzuri sana. Inaendelea, mnapanda huo mlima. Mnaendelea, mnapanda mlima. Mnapanda mlima. Akitoboa, hebu sema akitoboa. Unasikia mafuta ya furaha yameachiliwa. Unasikia wakati mwingine kicheko kimeachiliwa cha ajabu. Unacheka ha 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 ha. Ho ho. Hata kama kuna watu waona he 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 he. Huangalii watu kwa sababu ile furaha inatoka ndani, kicheko kinatoka ndani. Haya yanaitwa ni ngazi ya juu kuliko ngazi zote. Tumshangilie Yesu, haleluya. Nikwambie kitu. Katika maisha yako ukiruhusu unatembea katika ngazi hizi tatu zote, na hasa inapotokea ngazi ya tatu imekutokea kwenye maombi, uihamasishe iende mpaka mwisho. Mimi nakueleza kwenye maisha yako kutakuwa hakuna longolongo. Kutakuwa hakuna longolongo. Hapo ndipo unapoona ameamuriwa mtu akapanda basi akaja, nauliza kwa mtu fulani anaitwa hivi. Nauliza kuna jina nimesikia anaitwa sijui Debora. Anaelekezwa, anakuja kama amerushwa kwa risasi. Nimefika hapa. Wewe ndio Debora eh. Oh. Anauliza uliza anakuwa na uhakika. Okay. Bwana, na ujumbe wako nini?
Kwa kweli Mungu ameniambia nikuletee kitu, taarifa hii au nikuletee kitu hiki. Unapata kitu kikubwa cha ajabu. Hukumwomba Mungu, Roho Mtakatifu ameingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yani ndipo miujiza inakotokea. Yani ngazi hiyo ya tatu ndiko miujiza inakoweza kutokea. Ndiko muujiza inakoweza kutokea. Ndiko mtu anakoweza kwenda akachukua ng'ombe wake, akamfungua ng'ombe, akamswaga haraka haraka. Yohana, wewe ndio Yohana, Mungu ameniambia nikupe huyu ng'ombe, unahitaji ng'ombe. Na kweli ulikuwa unamhitaji ng'ombe. Hapo ndipo ambapo unakuta unachukua gari yako, unachukua gari yako kwa upole na uaminifu. Na mtumishi wa Mungu, wewe ni fulani, chukua hizi funguo, Mungu amenikwambia hili gari nikupatie, unalihitaji. Hivyo vitu vinawezekana kama unatembea ngazi ya tatu. Lakini kama unatembea ngazi ya mwili ya kwanza na pengine ukagusia gusia ya pili tu, wapi mwili utakataa, utasema achana na mapepo, nayo huwa anajifanya malaika ya nuru, achana na hiyo. Mapepo nayo anajifanya malaika ya nuru, eti ananiambia nitoe gari, nitoe gari, unajua thamani ya gari unaijua. Lakini ngoja ucheze ngazi ya tatu, unapeleka funguo mwenyewe, unapeleka ng'ombe mwenyewe. Tumshangilie Yesu, haleluya. Hebu simama pale ulipo. Uhakika nilionao ni kwamba Roho Mtakatifu ameongea na kila mtu hapa. Ameongea nawe eneo fulani. Eneo lingine ameongea nawe namna ya kupiga hatua. Eneo lingine amekujulisha hizi ngazi tatu, na kumbe wewe ulikuwa hujafika ngazi zote. Yamkini mwingine alikuwa anacheza ngazi ya kwanza tu. Mwingine alikuwa amepata neema anacheza na ngazi ya pili. Ngazi ya tatu haijui. Mwingine alishagusia kwenda mpaka na ngazi ya tatu, lakini huwa anairashia rashia. Lakini ninakutia moyo kwamba ngazi zote tatu ni za kila aliye ndani ya Kristo. Sema amen. Kila aliye ndani ya Kristo lazima ngazi zote tatu awe anacheza nazo. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo limepelea, kama kuna ngazi imepelea, ni wakati wako wa kuongea na Mungu. Yeye ni Baba. Ni Baba atupendaye. Ni Baba aliyetupa hivi vipawa. Ni Baba anayejua ya kwamba hivyo vitu tunavihitaji ili tusonge mbele. Ni Baba anayejua tunavihitaji ili tufanye mapenzi yake makamilifu. Kwa sababu ngazi hii ya tatu kwa mfano, huwezi kuwa unakaa kwenye ngazi hiyo ukamkosea Mungu. Huwezi kuwa unakaa kwenye ngazi hiyo kukatokea viuzibe katika maisha yako. Hakuna kitakachotokea kwenye maisha yako kama wewe ni mtu unayecheza na ngazi ya tatu kikafanikiwa. Ndio maana amesema nasi tunajua katika mambo yote Mungu anatenda kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Maana yake hata angeanza kama ni mabaya, mwisho wake anakuwa mazuri kwako. Hata ningeanza kama bomu, kila mmoja akaweka mkono kichwa akasema jamani bomu limemfikia, bomu limemfikia. Hesabu miaka, hesabu miezi, hesabu wiki. Mwisho wa siku watu wakija kuangalia wanamwadhimisha Mungu, anasema I say, I say. Ni kwa nini? Mungu anatenda kazi pamoja na wapendao katika mambo yote, yaonekane mabaya, yaonekane mazuri, katika kuwapatia yaliyo mema. Hebu tumshangilie Yesu, haleluya. Rikabarashandarabakasaya. Nenda mbele za Mungu, ongea na Mungu. Kile ambacho unatamani kiingie kwenye maisha yako, ongea na Baba. Ongea naye kwa lugha rahisi. Wala huhitaji kuongea naye kwa sijui hii, ongea naye lugha rahisi nyepesi. Mwambie Baba, nimeelewa. Ninahitaji kucheza katika ngazi hizi. Nahitaji ngazi hii. Ongea naye kwa kujiachia, na yeye ni mwaminifu. Yeye ukimuomba samaki anakupa samaki. Ukimuomba mkate anakupa samaki. Hebu anza, fungua kinywa chako, anza kuongea naye. Inua mkono wako juu, anza kuongea na Baba. Ni ishara nzuri mbele za Baba. Anza kuongea, fungua kinywa chako, ongea naye. Unayo ya kuongea, si Roho Mtakatifu ameongea. Rikabarashanda rabakasaya. Mungu mkuu, Baba wa rehema zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunazo shukrani mbele zako Baba kwa ajili ya leo. Asante kwa ajili ya neno hili la ajabu, nguzo hii ya sita ambayo umetushirikisha ya kutembea nayo ndani ya Kristo.
Nguzo hii ya ushirika katika maombi, kwamba tunapokaa katika maombi, tunapotembea katika maombi, katika ngazi zote tatu ulizotuonyesha, tunakuwa washirika wako, tukiyafanya makusudi yako, tukitumika kama chombo kufanya kazi yako, kutumika kama chombo ili mapenzi yako yatendeke. Baba, tunakupenda nasi tunapokea neno hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukamjalie kila mmoja katika ushirika huu, kila mmoja aliyesikia sauti yako katika ushirika huu, Bwana, ukamjalie neema sasa ya kupiga hatua na kwenda katika ngazi ambayo bado hajafika, na kuzoea ngazi zile za juu, kwa sababu ni ngazi ambazo zinatupa utukufu, ni ngazi ambazo zinatupa ushindi. Kama yupo ambaye hajafika ngazi ya kwanza, mjalie aanze kufika ngazi ya kwanza. Yupo ambaye hajafika ngazi ya pili, mjalie sasa afike ngazi ya pili kwa kujazwa Roho Mtakatifu na kwa kupokea kipawa cha kunena kwa lugha. Kama yupo ambaye hajafika ngazi ya tatu, mjalie kufika ngazi ya tatu, kwa kutoa muda wake katika maombi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa sababu yamekuwa. Asante kwa sababu watoto wako wamepokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kukuinua. Pokea neema ya kukufikisha ngazi ambayo hujafika. Katika jina la Yesu pokea neema. Pokea uwezesho wa kiungu wa kufika. Pokea uwezesho wa kimungu wa kufika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti pokea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mshangilie Mungu kwa amen kubwa. Sema, Baba, nimepokea ngazi ya juu zaidi. Baba, nimepokea kipawa. Baba, nimepokea mzigo wa maombi katika jina la Yesu. Amen.